Watu wengi tumepoteza kusudi la Mungu kwa kuanguka kwenye kile tulichokuwa tunakitaka wakati huo. Ulikuwa unahitaji fedha ambayo kiukweli wakati huo ingekusaidia sana kusolve issue fulani, lakini hiyo fedha ikaja kwenye njia ambayo sio sahihi, lakini ni ukweli unahitaji nini? Fedha. Haleluya. Unahitaji kuingia kwenye mahusiano, na wakati wa wewe kuingia kwenye mahusiano ndio huo, na mwili na wenyewe una mahusiano sasa. Kwa hiyo kwa kusikiliza mwili unaingia kwenye nini? Si unahitaji wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarufu ambao maanguko yao tunayasikia mpaka leo, wameanguka kutokea kwenye uhitaji wa kitu fulani, lakini kwa sababu ya kosa neno la Mungu, wao waliambiwa kabisa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa nini hili usiweze kufanya? Vijana wengi chuoni tumeanguka na kupoteza identity kwa sababu tulipofikiri kwamba hata pasipokutegemea msaada wao Mungu anaweza akatushushia msaada, tukafikiri huo msaada uliokuja ni msaada sahihi kwa sababu umekuja kwa wakati sahihi na tulikuwa tuna uhitaji. Kumbe ni adui alijua ni unataka hicho, kwa hiyo akaleta hicho unachokitaka, lakini nyuma yake kulikuwa na anguko, na tulijua anguko baada ya kukipokea hicho kukitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana shetani alipomfuata mwanamke akamwambia eti mmeambiwa msile miti yote ya matunda. Lengo lake alitaka kuona ana uelewa mkubwa kiasi gani kuhusu kwenye field yake. Akasema mti, si ndivyo? Akasema hapana. Baada ya kujua kiwango chake cha maarifa hakiendani na uwezo wa mahali aliyopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa kiwango cha neno la Mungu ndicho kitakachokutafsiri umbali utakaokwenda kwenye hatima yako. Otherwise tunakuhesabia siku kama sio miezi. Sema tuanguke. Haleluya. Shetani, mwanamke alivyouona ule mti akasema, wow, ni mti mzuri, watamanika. Kwa nini? Baada ya kudanganywa. Na akafanyaje? Akala. Kihitaji, hakikisha una taarifa sahihi na anguko lake litakuwa ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye field yako jifunze kuwekeza maarifa, kwa sababu adui anakuja kutokea kwenye engo ya maarifa, not otherwise. Haleluya. Narudia tena, kwenye eneo lako hilo, chochote unachoweza kukipata kukusaidia kwenye eneo lako hilo hakitoki kokote, kinatoka kwenye neno la Mungu. Kiwango chako cha neno la Mungu ndio kitakachotutafsiria umbali wa maisha yako. Kwa nini kila siku yule mtumishi kila akitoa wimbo una hiti, kila akitoa wimbo una hiti? Ni vizazi na vizazi na vizazi. Tafuta historia yake, utakuja ujue ameenda kuipata kutokea place, mahali ambako anakutana yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo linda sana na unapenda nini, usije ukaanguka, kwa sababu adui anatafuta unachokipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kitu cha ngapi? Cha kwanza. Bwana niangalie. Twende kitu cha pili. Naye cheki shetani alikoenda. Alienda kwenye mji mtakatifu. Haleluya. Sio mnanielewa? Patakatifu. Biblia inasema ni patakatifu, lakini jamaa amepata access ya kuingia hapo nini? Patakatifu. Haya. Akili yako na mindset yako inajua nini? Mahali patakatifu. Hata visivyo vitakatifu havikai mahali pa nini? Sivyo? Si ndio maana yake? Kwa mindset yako yote unajua popote palipo na utakatifu wanaokaa wote ni watakatifu. Kwa hiyo can't, huwezi kujaji, si ndivyo? Ya, huyu bwana mtumishi wa Mungu mwenzangu, haleluya. Lakini kumbe jamaa ili akupate wewe amepata access ya kuingia mpaka patakatifu.